Kitu cha kwanza ambacho kinawaondoa watu wengi juu ya tatizo hili ni hofu. Believe or not, hofu. Hakuna ugonjwa mbaya kama hofu. Na ndio maana rais alichokifanya cha kwanza kuondoa tension ya hofu. Nakupa mfano. Kabla ya COVID-19 tulikuwa na HIV. Watu wengi walikufa kwa hofu. Kwa sababu hizo mbili. Tatizo lolote linapothibitika halina dawa, moyo unakata tamaa. Ukijenga hofu na kukata tamaa, mwili unapoteza uwezo wa kutengeneza kinga na kuzishusha kinga zilizopo, kwa sababu kitaalamu 50% ya kinga au matibabu ya mwili yanatengenezwa na kinga ya mwili yenyewe. 50% iliyobaki ndio inapata ziada kutoka nje. Kwa hiyo mwili wenyewe kwanza unajitengenezea kinga ya matatizo mbalimbali. Ndiyo maana hata leo inapotokea mtu ameenda hospitali akapima na mwingine akapima, ili COVID-19 mkapima, alafu wewe ukawa positive, mwingine akawa negative, lakini majibu haya yakachanganywa, wa positive akapewa negative, wa negative akapewa positive. Yani aliyeambukizwa akaambiwa hana, na aliyekuwa hana akaambiwa amefanya nini? Ameambukizwa, na anajua kwamba hakuna dawa. Tukamweka karantini huyu ambaye mzima siku 14 tunamwangalia uchunguzi, na tukamwacha huru huyu ambaye anaumwa akatembea mtaani akiamini haumwi. Ukiwapa miezi miwili, huyu ambaye mzima tunamzika, ambaye anatazamia kwamba mishaathirika, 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 hofu hiyo tu tunamzika. Na huyu ambaye ana ugonjwa atasurvive kwa sasa, mimi sina tatizo, mimi sina tatizo. Tendo hili litapelekea moyo wake kuwa na imani. Yaani kinga zinajengwa pia na imani yako juu ya tatizo. Ndio maana Mheshimiwa Rais amekataza kwa kiasi kikubwa na ametoa maelekezo kwamba watu kwanza waondolewe hofu. Lakini mimi kama kiongozi wa dini, mimi naamini COVID-19 haina dawa iliyotengenezwa na wataalamu, lakini dawa iliyotengenezwa na Mungu tayari ipo, ambayo ni kinga za mwili. Na ndio maana leo watu wanaambukizwa, lakini mwisho wa siku wanapona. Sijui ninaeleweka? Unaponaje na dawa hakuna, na ugonjwa wote lazima utibiwe? Majibu yake ni kwamba kinachotokea pale, kitendo cha mtu kuwa ameshapata tatizo alafu akajengwa kisaikolojia na daktari kwamba hili ni tatizo la kawaida, tutatibu mafua, tutatibu homa, ya vile viashiria vinavyopelekea wale virus kuendelea kushambulia kinga za mwili, wakawa uwezo wake mdogo, na jeshi la mwili likawa linapambana na zile virus, magonjwa yale yakishuka na lile tatizo lenyewe, yani wale virus wenyewe wanadisappear automatically, unasoma from positive to negative automatically, unapona na tatizo linakwisha. Kwa kinga ya mwili kwanza ina uwezo mkubwa. Jambo la kwanza mnalotakiwa viongozi, muende mkaielimishe jamii, iondoe kwanza hofu kwamba ukiwa na COVID-19 sio ndio umekufa. Ila utakufa ikiwa Mungu atakadiria. Sio nimeeleweka ndugu zangu? Mkawatoe hofu. Watu wengi wanakufa kwa hofu. Mimi na marafiki zangu wako Ulaya, wengi wamekufa kwa hofu, kwa sababu wazungu wanaamini maabara ndiyo suluhisho la matibabu ya tatizo lolote. Mimi nataka nikwambieni, pamoja na mambo mengine, jambo la virusi vya korona na maamuzi ya rais kutokukubali kuweka lockdown na baadhi ya mambo, wanasiasa nao wamelibeba, kwa sababu vita vya kunguru bwana, vita vya panzi, kunguru ndo anachekelea. Liko wazi hilo. Hawana hayo, wamekuwa mashehe, anamfundisha mufti, oh, mheshimiwa mufti, funga misikiti yote kwa sababu Saudia wamefunga. Hii dini sio ya Wasaudia bwana. Hii dini sio ya Wayemen, hii ni dini ya Mungu. Kila nchi ina utaratibu wake katika kufuata alivyofundisha Mtume. Si tuangalie Wasaudia wamefanya nini. Hivi leo ufike mahala ufanye maamuzi ya kufunga nyumba za ibada dunia nzima, watu wasiabudu. Mungu akaamua sasa na kuachieni hilo janga, pambaneni nalo na akili za kidaktari zenu. Nani anaweza kupambana na hili janga kama sio msaada wa Mungu? Kwa hiyo mimi nadhani rais Sisi Mungu katupa rais wa tofauti sana. Yaani yule mtu yule Mungu amuweke yule. Wallahi yule mtu Mungu amuweke. Na wenye vijicho pembe waondoke mapema, wafe wanaharisha. Wallahi lazimu yule mtu kichwa. Yule mtu kichwa. Yaani kama kuna mahala Mungu katuletea rais kichwa kwa wakati, basi wakati Mungu kamleta Magufuli kulingana na mahitaji ya Watanzania. Hofu ni kitu kikubwa. Mimi na marafiki zangu Kenya wana lockdown ya masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wallahi kuna watu wanakufa njaa. Wallahi billahi kuna watu wanakufa njaa. Kuna watu maisha yao hawapati mpaka jua lizame. Ndugu zangu, tuingie katika dua. Sikutaka kusema lakini nimejikuta hili jambo linanigusa. Na nyinyi mnatakiwa tukafanye kazi kule kwenye vijiji. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe. Wewe una nafasi. Unakutana na wakubwa wenzio huko juu. Ili jambo lisiishie humu mjini. Elimu kule vijijini inatakiwa sana. Wako watu wana uwezo mzuri wa kuielimisha jamii. Waelimishwe na wao wakaelimishe, ili kila mahala ujumbe uwe unafika.